Katika kuielezea pepo na uzuri wake, Allah Azza wa Jalla anasema a'adadtu liibadi as-salihina, nimewaandalia waja wangu wema ndani ya pepo, ma la ainun ra'at, mambo mazuri ambayo macho hayajawahi kuona. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, macho bado hayajaona, lakini yakiona yataburudika. Kwa hiyo nimewaandalia waja wangu wema peponi, ma la ainun ra'at, mambo mazuri ambayo macho hayajawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala masikio hayajawahi kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala mja hajawahi kuwaza uzuri wa vitu vilivyomo peponi, hujawahi kuwaza. Masha Allah. Yani haya maneno yanafanya kazi mpaka mwisho wa dunia. Yani dunia walizoishi Mtume alayhi salatu wassalam kimaendeleo, maendeleo haya ya kidunia ni tofauti na dunia tunayoishi sisi. Inawezekana sisi tumeona vitu ambavyo wao hawajaona katika vitu vya kidunia. Sidhani kama Mtume aliona gari, sidhani kama aliona ndege, Bombardier na Dreamliner aliziona? Hajaziona. Hata tiles hajaziona nafikiri. Na kama zilikuwepo labda ilikuwa za udongo tu, zile za kawaida, hazijaparazwa na kupigwa msasa namna hii. Kwa hiyo inawezekana sisi katika mambo ya dunia tumeona vitu vizuri kushinda yeye, na watakuja wengine baada yetu wataona vizuri kushinda hivi. Watu waone vizuri mpaka mwisho wa dunia, lakini vizuri vilivyomo peponi macho hayajawahi kuona, wala masikio hayajawahi kusikia, wala watu hawajawaza.